Jaribu mtihani mwingine hapa Mombasa. Sisi watu wa Mombasa hatupangwingwi na Kalonzo, sisi watu wa Mombasa hatupangwingwi na Raila Odinga. Sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweka serikali ya UDA, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Hassan Sarai atakuwa gavana wa Mombasa na wengine watakao katika UDA watashikilia nyadhifa mbalimbali. Ndugu zangu, juzi alipokuwa njiani akija Mombasa, wacha niwaambie huyu ndugu yetu yule wa minyororo akajaribu kuleta hamasa za kikabila na za kidini. Hata kama sisi hatumungi mkono Joho, hakuna siku Joho alisimama mahali akasema kuna watu makafiri waangamizwe. Huyu jamaa wa akili ndogo na minyororo ajue akija Mombasa kuleta siasa za ukabila na za udini, sisi atapotea na sisi tutamwimpeach asubuhi na mapema. Sisi tumekuja hapa kuwapatia nyinyi watu wa biashara ndogo hakikisho kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu maisha yetu hayatakuwa yale yale tena. Sisi tunataka kuleta mpangilio wa bottom up ambao utahakikisha umeweka ufadhili katika biashara zenu ndogo ili muimarishe biashara zenu na muweze kupata hali ya kimaisha ambayo iko sawa. Tulete ajira kwa vijana, lakini lile la muhimu namwambia Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wakiwa watu wa kuzimia Azimio, kitu cha kwanza mtafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na watu wa Mombasa, tutaregesha bandari ndani ya Mombasa, vijana wapate ajira ndani ya Mombasa. Wazungu wasema power respects power, nguvu yaheshimu nguvu. Uhuru Kenyatta amepanga Raila awe wa rais. Uhuru Kenyatta anachagulia Raila makamu wa rais, lakini sisi wa Mombasa tumejipanga. Rais atakuwa William Ruto, gavana atakuwa Hassan Sarai, seneta atakuwa Omar Hamisi Mwaguya, women rep atakuwa ndugu yetu Fatma Barayan, na inshallah mbunge wenu hapa atakuwa Omar Shalo, na inshallah MC wetu atakuwa Kipara Imtiaz. Tumekuja kuwaomba watu wa Mombasa, kwa miaka 10 mmefanya makosa yale yale, wakaja watu wakawaangamiza. Nimekuja kama kijana wenu, miaka yote napigania haki za kibinadamu, napigania haki za wanyonge, tunapigania katiba ya Kenya. Tulipigana na imla ya Moi, tukapigana na ubakaji wa Uhuru Kenyatta, tukapigana na ukabila wa Kibaki. Tumekuja kuwaomba nyinyi mtupe sisi hii fursa ili tuweze kuendeleza Mombasa mbele, tuhifadhi Mombasa na rasilimali ya Mombasa. Kwa hivyo acha tupatie mwadhiri kidogo dakika 2.